Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope you are also good wherever you are, guys. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly, kindly consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. Mnapendwa sana tena zaidi. Chukua kiti ukae chini tuanze uondo. And guys, we are here to try ndio tuweze kuelewa ni nini kinafanyika. Sisi analyzers tusikuwe tu tuna analyze lakini hatutaki kuangalia in real sense, hatutaki kuangalia mahali ukweli huko, tuko tu tuna analyze, tunatafuta viewers, eh? And so guys, I'm here to talk about Anita Dave again and Senior Dave again, na mtaniwia radhi sababu imebidi niweze kuongea. And so guys, kuna kitu nimeangalia nikaona so many people wana attack Anita Dave na wanamuattack wakiwa na uchungu sana kwa roho yao na wamekubaliwa. Lakini chenye naweza sema kutoka the time Nguku Wanguli alitokelezea Senior Dave akamwambia kuwa yeye ndiye amemake akaachana na bibi yake, na akasema ile sauti ya Wambo ni yeye alikuwa ameiweka. Na Nguku Wanguli naonanga akiwa mtu mjinga sana sababu anafanyanga kitu anarudi anakuja anasema ni yeye alifanya. Kwa nini anasemanga ni yeye alifanya? Sababu anakuanga ameshindwa. And so guys, hii mambo yote yenye tunaona ikiendelea, I said control yao. Guys, wakati dereva ameshika gari, anaendeshanga gari mahali popote anataka ile gari iende wala ama ipitie. So Senior Dave and Anita Dave, yule mtu mwenye anawadrive ni Nguku Wanguli. Anita Dave kutoa vitu kwa nyumba, Anita Dave kukuja kuongea ile mambo yote anaongea mabaya ya Senior Dave. Anita Dave kubeba vitu ama kukuja kuonye, yani kila kitu chenye anafanya, mjue huyu mtu ako under control ya Nguku Wanguli. Na the big problem with Anita Dave ni sababu Anita Dave anjui kuomba. Na guys, mkuje muone wakati Senior Dave alipatana na Nguku Wanguli after bibi yake ametoka, ndio Senior Dave naye alikuja akajawa na machungu mingi sana, akaenda kwa Pastor Joshua kuongea vyenye aliongea. Mbona hakuwa anaongea mbeleni? Sababu pia mahali walikuwa Nguku Wanguli aliweza kuinteract na maidi yake. So hawa watu wawili wanakontroliwa na Nguku Wanguli, sababu Nguku Wanguli ako hapo ndiye a make sure hawa watu wameseparate. Kwa nini anataka hawa watu wa separate? Sababu Nguku Wanguli anajua Anita Dave ndiye tu anayemjua Senior Dave vizuri. So Anita Dave ako na urahisi wa kutumika kumaliza Senior Dave haraka sana. Kitu ya kwanza mjue, Nguku Wanguli amejaribu mbinu zote vyenye anaweza maliza Senior Dave, lakini imeshindikana. So saa hii anajaribu juu chini, anamjaribu na mtu wa karibu sana ambaye sasa anataka kutumia Anita Dave. Na hao watu wawili wasipoombewa, hii kitu itafanyika, lakini wakiombewa hii kitu haitafanyika, sababu these are powers, these are demonic satanic powers za uchawi zenye zinatumika kufanya hii kazi yote yenye tunaona ikifanyika. Hawa watu kukuja kuanikana social media, hawa watu kusema chochote chenye wanasema, that power ni power ya Nguku Wanguli. Lakini hii power ya Nguku Wanguli imekuta watu wenye hawajui kuomba, imekuta watu wenye wanajua hata kama tuko kwa vita hatuna time ya kuomba. Ni wale watu wako so much contented na kwenda ku make content. Si ati wale watu watasema leo naamka saa 9 kuomba. Hapana. So hawa watu wawili they are all weak in prayers. Isipokuwa ni venye Senior Dave anakimbianga kwa Pastor Joshua. Pastor Joshua ndiye ameshikilia Senior Dave sana. And guys, maombi hao watu wawili wakiombewa, niko sure watarudiana na watakuja kusema hatukujua chenye tulisema, hatukujua chenye tulikuwa tunafanya. That is what I know. Hata kama tunasikia Senior Dave akikuja kusema venye bibi yake alikuwa na mtusi, bibi yake nini nini, he is under control of Nguku Wanguli. Nguku Wanguli ndiye amemcontrol kuja atoe hiyo maneno, sababu before alikuwa ameyafunikia kama mambo na mboma yake. Mbona saa hii akakuja kuyatoa? Because he is under control.
Guys, spiritual power ikianza kukufuata huwa inakucontrol kila mahali, na hakuna mahali unaweza jificha ukiwa under spiritual war, not unless kwa maombi. Kwa maombi tu ndiko unaweza jificha. So Senior Dave is wise, sababu Senior Dave anakimbianga kwa Pastor Joshua, na alisema akasema vizuri, anaomba Mungu sana, Mungu amuwezeshe ajue kuomba. Hiyo ndio ile kitu yenye alisema, na ni vizuri sababu ameadmit ye hajui kuomba, na ni vizuri juu anajuanga akikamatwa na hii shida anakimbilia Pastor Joshua mwenye ni mtumishi wa Mungu. Lakini si Anita Dave ana hiyo werevu ya kukimbia kwa Pastor Joshua. That why anakontroliwa sana na anatumika sana na Nguku wa Nguli. Kumbuka Nguku wa Nguli hajawahi beba Senior Dave. Lakini alikuwa amebeba Anita Dave. Hiyo ni kitu yenye tunafaa kujua. Kitu ingine mnafaa kujua, Nguku wa Nguli mkiangalia kwa mitandao kila mahali, kila mahali, kila mahali wakienda ni Nguku wa Nguli amejaa hivi, kila mahali watu hawapumui. Mjue kitu ingine, huyu mchawi anajiadvertise na anajiadvertise kwa channel zenu ndio aweze kupata customers. Hiyo ni kitu watu wanafaa kujua. Anajiadvertise akitumia channel za watu. Na hizo nguvu wako nazo siku moja zitaisha juu kuna Mungu. So Senior Dave and Anita Dave, we are not happy mkiwa mmeseparate. We are not happy ukisema ati unaweza oa Wambu kama ndiye anaweza kuwa bibi mzuri. We are not happy ukisema that unaweza oa hati mabibi watatu, but we know you are not in your senses. Chenye unaongea hujui unaongea nini. Me what I can say it, hawa watu ni waitwe pamoja, waombewe. Kama ni venye Senior Dave anasema that bibi yake huwa hamtii, ni waitwe pamoja, waombewe na bibi yake aongeleshwe kama ni possible. Lakini mkiachania hapa, mjue mjaachana kupenda kwenu, you are under control ya uchawi, na ni lazima mkemee hiyo uchawi, ni lazima mkemee hiyo uchawi. Nguku wa Nguli sahii anaogopa, anaogopanga Senior Dave na anaogopa Pastor Joshua. So pia najua mkifanya hivyo mtasaidika. Nobody who is happy, labda kuna wengine wanafurahia. For me I cannot say niko happy wakati naona mkifanya chenye mnafanya. Be wise. Be wise, msiendelee hivyo mkakuja kufanyana kitu mbaya. Under control of Nguku wa Nguli. Ujue Nguku wa Nguli akianza kutumia Anita Dave, anaweza tumia Anita Dave hadi ukute ameua Senior Dave. Anatafuta yule mtu mwenye ako karibu wa kumaliza Senior Dave. Na sahii ameingia kwa maisha ya Anita Dave. So these people they have to be very much careful. Let God take control in your life, Senior Dave. Let God take control in your life, Anita Dave. That is only what I can pray for you guys. Tunawapenda sana tena zaidi. Yeah, we are not happy for that. We are not happy for what is happening to the social media, sababu tunajua mumefunikia mambo mengi, lakini Nguku wa Nguli ameingililia mpaka mkajitangaza kwa social media, which is not right. Tunawapenda sana tena zaidi. Bye guys, to meet kwa the next video. Thank you for those who are subscribing. God bless you guys. Bye.